Sawa.
Habari ya utokako?
Nzuri sana boss wangu. Nimepata umenitafuta asubuhi mapema sana. Eh? Emergency call saa hii asubuhi.
Eh.
Ndio nasumbua mume.
Mume wangu.
Ah, hawa naweza wamaliza hata dakika moja haiwezi fika.
Hawa vijana wanaharibu kazi, wanaharibu biashara. Kuna mzigo ilikuwa inafaa isafirishwe. Sasa sijui biashara inashikana sababu ya hawa vijana, nakuwa ngumu zaidi, uzito unakuwa sababu ya hawa vijana. Sijui unaweza tusaidia. Kuna mzigo yenye inafaa isafirishwe na iko kwa boma fulani, iko mahali penye unafaa ubebe mzigo usafirishe.
Ah, hiyo kusafirisha hizi ni shinda. Si mi nimefanyia bwanako kwa muda mrefu sana. Haizi nishinda kusafirisha.
Najua hiyo.
Sasa ningependa uniambie hayo mzigo ziko kwa boma gani?
Penye ziko si tisho. Mzigo uko tayari. Ni jinsi ya kusafirisha tu, namna ya kusafirisha ufike pale ndio tunatatua. Ndio maana nimekuita asubuhi ya hii ya leo ili tuone vile tutasafirisha huu mzigo. Kabla ya hapo, lazima tutambue ya kwamba hawa vijana mienendo yao tunaenda nao aje, wamekuwa tisho kwa hii biashara yetu, na ninaelewa ya kwamba ni kama wanakuja pande hii ya huku.
Sasa chenye tunaweza fanya ni njia gani tunaweza maliza hawa vijana ili biashara yetu iende salama?
Hawa vijana, najua mimi ni mke wa mkubwa Igwe,
Wa chief, wewe wa chief. Mi najua.
Na hawawezi kuwa tisho kwa maisha yangu, hawawezi niharibia kazi, Hawawezi niharibia penye ninapata pato langu la siku. Unajua unakula sababu ya hiyo.
Najua. Sasa siwezi taka nini mchezo kwa kazi yetu.
Sasa lazima tutafute mbinu ya kutatua hii shida, tutatue hii shida ili biashara yetu iende nywee. Na wewe ndio utakuwa suluhisho.
Nimekubali.
Jinsi utakavyowamaliza nitajaribu kuangalia. Nafikiria hao lazima wamalizwe, maisha yao haina dhamani. Maisha yao mimi naichukua mkononi mwangu. Sikia John?
Ndivyo.
Kwa sasa huu mzigo penye uko kwa boma hii boma lazima ifichwe vizuri, tuangalie masaa ambayo ni mema ya kutoa ya kusafirisha mzigo huu, na in case ukikutana na hawa vijana itabidi uwamalize na kuamini.
Nakuamini John, najua ya kwamba wewe kazi yako ni mara moja.
Sasa boss, ningependa kwa njia gani tunaweza maliza hawa vijana? Ningepata silaha kama kisu ama panga, kitu kaa hiyo.
Kisu itakuchukua muda mrefu. Nina moto. Moto mara moja, nitakupa moto. Nadhani uijaribu, si ndio?
Ndivyo.
Acha nikutafutie. Silaha hii hapa. Hao vijana muda tu kidogo tu, bora uwapate.
Hii ni mara hii nikipata hii mara moja na waua.
Hao watoto wadogo hawa, eh.
Sasa hii niweke.
Hiyo ndio utatumia.
Sasa.
Kazi kuisha, biashara nywe. Kila kitu ambacho kinakuja katikati yetu nafikiria lazima tuwezi haribu kazi sababu ya vitu ndogo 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 kama hivi.
Vijana wadogo.
Utu tu vitu tudogo tudogo utu. Nadhani kazi yetu itaenda vizuri. Silaha mpya kabisa.
Sasa nikitaka kuua mtu nafinya tu hapa.
Kwani hujui kutumia hii?
Si lazima unifunze bosi wangu.
Hii unapima tu mtu na unamaliza. Na cock, unajua kucock? Alafu unapima ukiwa mbali kidogo basi. Mimi ni mke wa chief.
Wa chief.
Na mke wa chief mimi ni zaidi yake. Mimi si kama yeye. Roho yangu ni tofauti na yake. Sasa mwenye anakuja mbele yangu ananiudhi. Mwenye anaharibu kazi yangu ananiudhi. Sasa kwa hivyo John, hawa vijana lazima tuwatafutie njia kuwamaliza kabisa. Kwa njia yetu lazima tuwamalize. Mimi ni tisho. Mimi mke wa chief hapa nanyamazisha kila mtu. Nina usemi mkubwa sana. Hakuna mwenye anaweza sema mbele yangu. John, unanisikia?
Nakusikia.
Sasa hii kazi nataka ifanywe mbio mbio mara moja. Ukikutana na vijana wewe maliza. John, unanisikia?
Nakusikia.
Nataka utege masikio vizuri kwa yale ambayo ninasema na ninasisitiza zaidi. Sitaki mambo ambayo yanakuja yanakuwa vikwazo mbele ya maisha yangu.
Sasa boss, hizi mifugo zenye unasema zinafaa kusafirishwa, si unaweza niambia niweke ulinzi ili mtu asikie madhara?
Hapana John, mimi ni mke wa chief na kutambua wewe kama John, wewe ni transporter. Ulinzi naweza nikakuonyesha, lakini wacha penye ziko kuna ulinzi wa kutosha. Ni jinsi ya kutoa pale kusafirisha, na wewe kazi yako ni kwenda kumaliza, maliza kabisa.
Assassin. Yaani mtu asijue ni wewe. Isitambulike ya kwamba wewe ndio umefanya. Nasikia John?
Ndio.
Hawa vijana lazima tuwamalize. Kazi yetu lazima iendelee. Hii mizigo lazima isafirishwe. Sidhani kama kesho itaisha. Kufika kesho utakuwa unabeba mzigo usafirishe. Mume wangu anaungoja mzigo huu. Hii ni pesa imeiva, pesa. John, una la kusema?
Sina la kusema ila mizigo lazima tusafirishe. Sasa hawa vijana waache kwa mikono yao.
Umewaona vizuri?
Nimeona vizuri. Mimi nikifika hapo,
Utawatambua ukikutana nao utawatambua?
nikikutana na hao nawamaliza hapo papo hapo.
Hata si kukutana nao, nitaka ufanye search. Unajua kufanya search, ukue
Nawawinda.
unatafuta chini, chini ya maji. Mtu asijue ya kwamba wewe unawatafuta. Mtu asijue ya kwamba unawawinda. Lazima itambulike ya kwamba wanacheza na moto. Mtu mwingine hatacheza na hii kazi siku ingine.
Sasa boss, kwa hii kazi yenye tumeongeza juu, sasa si unaweza kuongeza kakitu?
John, nimesha kulipa vibaya?
Sasa naona hii pesa yenye mnanilipa naona ni ndogo juu nafaa kuvaa, nafaa kukula, kitu kaa hiyo.
Kila siku hauli? Haupati chakula?
Nala, lakini pesa ndiyo kidogo.
Watakaje? Watakaje John? Ongea. Ongea.
Wataka uongeze kitu juu ya hiyo pesa.
Kitu ni nini? Kitu ni kitu gani?
Pesa kidogo.
Shilingi 10?
Hapana.
Pesa ngapi?
Kitu kama shilingi 10,000 hivi. Kazi imeongezeka juu.
Hii si kazi. Hii ni kitu ya kuchapa dakika moja na unatoka hapo. Kazi gani unaona hapa? Uzito gani? Hakuna uzito hapa.
Unajua bosi,
Ukishamaliza kazi, umepaka mafuta kwa roho ya bibi ya chief. Mimi tambua ya kwamba mimi ni nani kwanza. Ukishapaka mafuta, rudi uniulize, boss, nini utafanya?
maisha yangu pia na risk. Wewe ona tu boss.
Utu tutoto tudogo utu pia unasema una risk maisha.
Ni ku risk.
Hii ni kama mwenye unaenda finya mende tu, finya mende na mende inakufa. John. We ni John wa aina gani? John sampuli gani wewe? Pesa si shida, pesa si shida.
Alafu
Pesa iko. Mradi tu mwenyewe umeshafanya kazi, finya mende, mende ikufe, niambie, madam, kazi kuisha. Na ukifanya kazi chafu, we mwenyewe
tena.
pana cheza na umeme, moto hauchezi nao.
Na huyu bwanako hajawahi rudi hata nyumbani. Sijawahi hata muona.
Unataka kumuonea nini? Mi niko hapa. Nione mimi. Ukiniona mimi umemuona yeye. We chapa kazi, fanya kazi, kazi yako ikiwa nzuri, maneno yako yawe mazuri, we mwenyewe mambo yako yanaenda sawa sawa sawa.
Sawa, haina shida. Lakini mi nitaomba tu uongeze kakitu juu ya hiyo pesa yenye
Unataka kakitu kama pesa ngapi hivi?
nimesema shilingi 10,000.
10,000 kwa kila mmoja ama 10,000 kwa wote wawili?
Kwa wote wawili.
Wote wawili 10,000. Hiyo si pesa, hiyo ni pesa. Maliza kwanza, ukishamaliza basi tuone matokeo. Shida yako ni kuangalia pesa, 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 pesa. Pesa ni shida kweli? Sisi wenyewe tu ni pesa, sisi tunatafuta pesa.
Sasa nifanye kazi ndio nipate pesa.
Fanya kazi, kazi safi. Nimekuambia vizuri, unapoenda pale, hey, ukifanya mchezo John, wewe ni kwisha, sababu utakuwa umeniharibia kazi.
Na hiyo naelewa.
Mimi nitakufagia kama takataka. Mimi mwenyewe nitatumia mikono yangu sasa.
Lakini siwezi kukuangusha juu si wewe unatambua tu tumeshafanya na wewe miaka mingi.
Najua kazi yako na hujafanya kama hii. Najua kazi yako ni safi, lakini kazi ya kumaliza mende bado. Najua kumaliza mende. Kuweka dum. Maliza mara moja dum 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 dum.
Hii basi hiyo kazi niwachie tu kwa mkono, nitafanya.
Uko na hakika?
Niko na hakika. Hao vijana nitamaliza.
Uko na hakika hautaniaibisha, hautaniweka hadharani, hautanifungua hadharani.
Siwezi kukuaibisha. Siwezi kukufungua.
Unajua unapo mess, ukimess kila kitu sasa, kila mtu anajua uchafu. Kila mtu ashatambua ya kwamba biashara yenye tunafanya ni biashara aina gani. Sasa saa hii, kwa sasa hivi
Ndio.
unaweza enda. Nitakupigia simu tukutane base. Si unajua pale ambapo
Pale huwa tunakutana.
Nafikiria mengi tutasema pale.
Sasa kwa saa hii niende tu nyumbani.
Saa hii unaweza enda, nitakupigia simu. Masaa zenye nitakupigia simu, uhakikisha kwamba uko tayari.
Sawa sawa. Sasa niweke tu simu iwe na moto. Sawa sawa. Si sasa mi niende, as long as utanipigia mi nitajitokelezea.
Kuwa tayari, kuwa tu tayari. Kazi inaanza mara moja.
Sasa haina shida.
Don't mess.
Sasa. Asante.
Karibu.